Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana tuzungumze soka. Mimi naitwa Babu Ali kutoka J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa AP Classic. Anahakikisha kila kitu kiko vizuri, kila kitu ambacho kinakujia mbele yako kina quality kubwa sana, na nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanakukaribisha katika matawi mbalimbali yako wazi time hii anakusubiri wewe, na staili yako mpya inaanzia pale katika matawi yetu ambayo yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, nikimaanisha ni wataalamu wa kunyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada. Nitakutajia vizuri sana machimbo yao hapo baadaye kidogo, lakini pia tunapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel kutokea pale makao makuu Kisasa Dodoma, ambao wanakuhakikishia unapofika Dodoma unaweza kupata huduma nzuri kabisa za malazi, chakula, lakini pia hata kumbi kwa ajili ya mikutano. Brand Hotel bwana wanakukaribisha sana, na weekend wanakuwa na pool party pale. Tembelea Instagram yao kwa ajili ya kuweza kujionea mambo mbalimbali kupitia @brand_hotel. Leo bwana niko na shabiki wa Young Africans hapa, shabiki mkubwa sana anaitwa UCHEBE bwana. UCHEBE, tuhamie kwenye swala zima la Young Africans tukimalizia hapo. Zenu zote za kimataifa mmezipeleka visiwani Zanzibar. Unadhani inaweza kuwa eneo sahihi ambalo labda nyinyi mnaweza mkafanya vizuri? Tumeona kwa Mkapa imebaki Simba Sports Club peke yake. Unafikiria ni nini ambacho kimewapeleka zaidi Zanzibar?
Kwanza tuna matumaini na ule uwanja kufanya vizuri. Kama mtakumbuka kuna michuano ya kimataifa tuliipeleka michezo yetu pale, sio? Na tukafanya vizuri. Lakini pia kama utakuwa umesahau mbali, kumbuka fainali ya FA tumechukulia wapi? Unakumbuka tumebeba kwa mbinde pale. Nataka kupigana wakina Soa, nataka kuchoma watu visu pale. Si unakumbuka? Wanaenda kuchomoa vibendera, nataka kutia nani kwa wachezaji wetu. Ile fainali ya kibabe ile.
Hizo mechi za ndani, yes.
Ndio nakwambia sasa, nakumbusha. Kwa ile uwanja wa New AMAAN Complex pale Zanzibar ni uwanja wetu ambao tunaweza kufanya vizuri kuliko ambapo tungebaki Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa tungebaki. Kwani waliotunyima sisi kutokwenda robo finali msimu uliopita si Simba? Simba aliweka mambo yake pale. Aliweka mkono wake, hakuacha vitu.
New AMAAN Complex au kwa Mkapa?
Hapa Benjamin Mkapa. Na mwaka huu tungekuwa wajinga kiasi gani tubaki hapa? Sisi sio wajinga.
Mmemkimbia Simba.
Sio tumemkimbia yetu tunakutana naye. Hata kwenye robo finali hatukutani naye. Umenielewa? Robo finali yenyewe hafiki. Ni mkimbia analipi. Simba ni mkimbia analipi. Umenielewa? Watu tunaojitambua, tunaojielewa wote tumeenda Zanzibar. Asiyejitambua kabaki Dar es Salaam.
Sio kwamba mmefuata wingi, ile wingi wa mashabiki, maana kwa Mkapa mashabiki wengi wa hapa Dar mtokei kwa Mkapa.
Hapana, mimi mara zote ulishanikosa mimi kwenye mechi.
Watano wanasema mnasubiria mechi za bure.
No, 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 no. Ulishanikosa mimi kwenye mechi. Yanga ilipo na mimi nipo.
Inawezekana wewe ukaenda lakini wenzako wasiende.
No, Yanga hatuna desturi hiyo. Yanga sisi wana Yanga kindakindaki na wa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga. Yanga ilipo na sisi tupo. Sisi tunafuata wapi nini tunaita nembo yetu ya Yanga iko wapi na sisi tunakuwepo. Lazima tuende kufanya hamasa timu yetu ifanye vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo ukituambia lugha ya kwamba eti tumemwogopa Simba, Benjamin Mkapa Simba tumemfunga mara ngapi hapo? Yeye anaweza tu kutuchafulia mechi za nje tu. Ila kwake ikifika, umenielewa? Sisi tumeenda kule kwa sababu ni uwanja ambao unatusupport, unatupa matokeo. Simba kienda New AMAAN Complex analalamika kwamba uwanja ule haumsupport kufanya vizuri. Si ulisikia? Au ukusikia? Na moja ya vitu pia wakiendaga kule anaenda kuharibu miundombinu. Ama Zanzibar anataka amani. Umenielewa? Kule ukienda wewe na miemko yako kishamba kishamba, wale wa Zanzibar wanakukataa
Unaamini mtaenda kupata support kubwa sana kwenye uwanja ule?
vibaya mno. Tena nataka nikwambie, ndio maana kule sisi tumepangwa kwenye kundi la Kuruani. Umenielewa? Kule tumepangwa kwenye kundi la nini? La Kuruani, na sisi tumeenda kwa wenye Kuruani. Zanzibar tunaenda, ukipiga Kuruani na mimi napiga Kuruani baba. Umenielewa? Weka shingo na mimi naweka shingo, tukutane.
Kwa hiyo UCHEBE anataka kuniambia kule Ahly hatoboi.
Na ndio maana nimekwambia hivi, kwenye lile kundi letu National Rally simuoni kwenye kundi akitufunga Yanga. Mimi Yanga naenda yani National Rally naenda kumruhusu anifunge mimi finali.
Pale New Amani
Ila huku kwenye makundi hana chake. Umenielewa?
Tukishavuka makundi tunagawana majukumu, tunakaa kikao. Wamalize waliopo robo finali, wamalize waliopo nusu finali, tukutane finali. Hakuna kutetemeana hapo. Hakuna kuogopana hapo.
Simba anatamba kwa Mkapa yuko peke yake.
Sasa ngoja nikwambie.
Wakubwa wamebaki nyumbani.
Ndio maana tunasema, umenielewa? Siku ngoja nikwambie, amebaki peke yake kwa sababu ndio mweo aliyebaki.
Hujaona
Wenye akili timamu wote wako Zanzibar. Umenielewa? Leo hii tunakwambia siku zote mwenye akili timamu anaungwa nini? Anaungwa nini? Umenielewa? Tajiri anashikwa mkono, maskini anashikwa nini? Nakuuliza wewe. Tajiri anashikwa mkono, maskini anashikwa nini? Maskini hana chake. Wewe ukisema hapa anatamba anafanya vizuri. Mechi iliyopita tu mashabiki wangapi wameenda? Haya, mimi mwenyewe nilikuwepo pale Benjamin Mkapa. VIPB tumeenda watu 55. 25 yote ni watu wa Yanga. Kwa sisi tusingeenda, walikuwa na VIP watu 30.
kwenye mechi ya mwisho ya juzi.
Mechi ya mwisho ya juzi mimi nilikuwepo pale.
Kumbe ulienda kuitazama Simba.
Mimi siwezi kuficha. VIPB imeenda na watu 55. 25 kutoka Yanga. Jumla ya mapato waliokusanya pale ni milioni 3,500,000.
Ah bwana.
Sasa unabisha nini sasa? Kauliza ni kadi si ndo alikuwa anahusika na mauzo. Simba mechi ya juzi ile ya mwisho kabisa kwenda makundi kakusanya milioni 3,500,000. Milioni 3,500,000 inasaidia nini? So angesema bure. Watu wajazane pale wafurahi, na mechi yenyewe ilikuwa mbovu kuliko. Haina hadhi ya kwamba mechi ipo nani klabu bingwa.
Kwa UCHEBE baada ya kumaliza sasa makundi, vipi tunarudi kwa Mkapa tena?
Sikilizeni.
Au tutaendelea kubaki Zanzibar mpaka finali?
Sikilizeni, sikilizeni. Tumeipeleka kule ule uwanja wa Amani na tutaleta kombe. Tutaleta nini? Wao si walishindwa? Kombe liko pale, ila we kweli haki ya Mungu, hii dunia ina watu wewe. Haki ya Mungu tena hivi. Kombe liko pale, unakufa njaa. We chakula kiko hapa sebleni, mezani. Unasubiri amri ya kula wakati njaa inakuuma. Una akili timamu? Nakuuliza wewe. Niambie, Mtanzania gani mwenye akili hiyo umemleta nyumbani kwako, anakiona chakula, anasubiri amri ya mwenye nyumba ale? Nakuuliza wewe, Mtanzania gani huyo? Wa kwanza huyo atakuwa mweu, anatakiwa aende Milembe.
Kwa hiyo mtaenda kuonyesha mfano kuchukua kombe pale Zanzibar.
Ndio nataka tukaonyeshe mfano. Umenielewa? Wao si walishindwa pale, wakasema uwanja mgumu, hausapoti mafanikio yao. Hapa si walizoea. Ngoja kwanza nikwambie, New Amaan Complex wanakwambia kabisa ule uwanja wa bei kuliko. Hatuhitaji shimo lolote tulione hapa. Hatuhitaji tukianza kufanya ukarabati tuone mifupa hapa, tuone mafuvu hapa. Wewe utafanya hayo, wewe kuweza?
Mimi UCHEBE mimi na
Wewe kombe liko pale baba, kombe. Wewe unajua kombe wewe?
nakwambia na mimi na save maneno yako, baada ya Yanga kutolewa nitakutafuta.
Anatolewa na nani?
Au Yanga itapofikia nitakutafuta.
Nakuuliza wewe, ngoja kwanza. Ngoja, wewe kuweza kutolewa, wewe kuweza kutolewa wewe. Nakuuliza wewe.
Wanasema
Yanga tolewe na nani? Nakuuliza wewe.
ogopa Mungu, ogopa na mitandao.
Sikiliza. Yanga kote tumo. Kwa Mungu tupo, mtandaoni tupo. Dakika 90 tumo.
Mtandao utakuja kuongea ulozungumza UCHEBE.
Sikiliza, mimi nakwambia UCHEBE Yanga hapa. Na utakuja kuniambia UCHEBE Yanga ilikuwaje bwana? Yanga inaenda kubeba kombe.
Ninaambia mtafika finali bwana.
Nakwambia hivi, inaenda kuchukua kombe. Umenielewa? Yanga iulizwe mwisho wa msimu, Yanga mlibebaje kombe?
Mnaita CAF Champions League.
Yes, tunaanza kutoa somo. Kwani somo la kwenda finali alitoa nani? Nakuuliza wewe, somo la kwenda finali alitoa nani?
Hapo mimi sitaki kutoa majibu mengi.
Majibu mengi hapo.
Bwana si kuna sasa 93 alicheza finali.
Sasa ndio maana nakwambia 93 wewe ulikuwepo? Tuonyeshe video ya 93 hapa sasa hivi. Ngoja nionyeshe. Nionyeshe video yoyote ya kwamba 93 Simba alicheza hiyo hapa.
Za juzi finali.
93 najua Simba alikuwa anaitwaje?
Sio Simba Sports.
Nani kakwambia? Nani kakwambia 93 Simba alikuwa anaitwa?
Inaitwaje?
Si alikuwa anaitwa Simba Queens. Simba Queens ipo haipo?
Queens.
Simba Queens ipo haipo?
Kuna Simba Queens afu kuna Queens FC.
Huo mwaka 93 kaangalia kwa Google, uikuti Simba Sports Club. Ilikuwa inaitwa Simba Queens. Simba Queens ipo haipo? Kama Simba Queens alicheza finali hizo, okay, nakubali. Ila kama ukiniambia Simba Sports Club, niambie 93 nani aliandika hilo jina na lilikuwa kwenye nani gani? Tuonyeshe hata fulana yoyote iliyoandikwa Simba Sports Club.
Wewe unaitambua Simba kucheza finali 24 25.
24 25 ndo nimeiona. Na hapo baada ya kuchukua material kutoka kwa Engineer S. Engineer S sio mchoyo. Kapeleka material PSG. Kapeleka material TP Mazembe pale. Kapeleka material sio Barcelona.
Mpaka PSG imepeleka.
Sasa
Haya bwana Uchebe, neno lolote la kumalizia?
unabisha. Nakuuliza wewe unabisha?
Ah, mimi sibishi.
Sasa
Mimi nitakutafuta baada ya Yanga itapofika.
wewe sikiliza, juzi tunatoa material namna vilabu vinaweza kuparticipate kwenye umoja wa ACA. Kuna timu imeleta aibu, inaleta mtu mwenye kofia anaitwa Pasi nani sijui.
Shabiki.
Sijui. Azam kaleta kiongozi, Singida kaleta kiongozi, JKT kaleta kiongozi. Umenielewa? Vilabu vyote vinaleta viongozi pale, sio? Wanapewa semina namna gani ya kuparticipate kwenye nini? Kuwa mwanachama wa ACA. Watu wanapeleka shabiki amevaa kofia. Blaza, maendeleo ya soka yanahitaji watu wasiokuwa na kiburi na keje na tunahitaji mtu nenda. Mimi narudia tena hapa sasa hivi, kama mimi nadanganya, waandishi mtakuja kuniambia. Siku moja tuite mdahalo, viongozi wa Yanga na viongozi wa Simba waongee dakika 15 English. Hiyo mechi mtakuja kuniambia matokeo hapo.
Sawa, Uchebe, neno lolote la mwisho kwa wadau, mashabiki wenzako wa Yanga, nini ambacho unawaambia?
Mimi nataka niwaambie kwamba wana Yanga tunaendea hatua kubwa sana. Kundi gumu ambalo linahitaji wanaume wagumu tufanye maamuzi. Kama tunahitaji kufanya maamuzi, na lazima tuonyeshe kadri tunavyosema Yanga ni ya kwanza kwa ubora barani Afrika, kwa uthamani na ubora wa benchi la ufundi, kwenye uongozi, lakini kwenye kikosi chenye uwezo. Basi twendeni kwa umoja wetu pia mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga kwa wingi pale New Amaan Complex kwenye makundi. Lakini pia hakikisha una support klabu yako kulipa ada, kununua jezi, lakini kulipa nini viingilio uwanjani pale Amani New Complex. Lakini pia make sure that hatuachii jukumu hili Engineer Hersi, sio kina Ali Kamwe, sio kina Jecha na watu wengine eti tuachie ama jukumu wapambane. Twendeni kila mmoja kapambane kwa dini yake, kwa itikadi yake, kwa namna yake, kuhakikisha Yanga tunailinda kwa nguvu zote, kuhakikisha tunavuka makundi kwenda robo finali, robo finali, nusu finali. Finali tunajua tunacheza na National Real. Finali tunajua tunacheza na nani? National Real. Tuhakikishe namna gani ya kubeba kombe mbele ya National Real. Hatuwezi kushindwa. Kama National Real ametolewa na Mamelodi, sio? Alitolewa na Mamelodi msimu uliopita. Au nakosea? National Mamelodi sisi tulimcompete hapa. Ametudhulumu goli. Umenielewa? Ametudhulumu nini? Goli. Twendeni na sisi tukaonyeshe ubora kwamba sisi ni bora kuliko hiyo Mamelodi uliyokutana naye.
Sawa, huyo ni Uchebe. Hivyo ndivyo ambavyo leo nimemaliza naye na tumezungumza vitu vingi sana. Umesikia tuzungumza kwenye kundi lao, lakini pia kuelekea mechi zao za kimataifa kuchezwa pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Uchebe bwana ndo madini yake ambayo ameyatoa. Amesema yeye bwana, msimu huu wanaenda kucheza hatua ya fainali, yani Young Africans wataenda kucheza fainali kwa mara ya kwanza kwenye CAF Champions League. Hayo ni maneno yake yeye Uchebe, sio yangu mimi ambaye anazungumza. Comment yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo. Naitwa Bwali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa AP Classic.
Anahakikisha kila kitu kiko vizuri, picha iko safi kabisa. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo unaweza kufika katika matawi yetu yanayopatikana karibu nawe. Buguruni pale Rozana mkabala na kuta za polisi, au unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni. Lakini pia kuna tawi letu ambalo linapatikana pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni unaweza kufika Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni Mikwambe mali asili. Na wakazi wa Kongowe Tuangoma unaweza kufika pale Tuangoma kwa Sako mkabala na karibu kabisa na Tuangoma mwisho kuna kituo kinaitwa kwa Sako pale, kuna tawi jipya kabisa ambalo limefunguliwa. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Lakini pia kwa wale ambao wako Dodoma hivi sasa au na safari ya kikazi unahitaji mapumziko pale Dodoma, basi Brand Hotel wako kwa ajili yako. Instagram page yao @brand_hotel, utapata accommodation nzuri kabisa, malazi au huduma pia ya chakula, African food pamoja na international food. Vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika vinapatikana pale. Kwa wale wenye mikutano, wana kumbi kabisa za kisasa kwa ajili ya mikutano pamoja na sherehe mbalimbali ambazo fupi. Na pia unaweza pale Brand Hotel weekend ukafurahi na ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu wanakuwa wanaandaa pool party na wana swimming pool kubwa kabisa kwa ajili yako. Wanapatikana Kisasa, mkoa wa Dodoma, mtaa unaitwa Nyumba 300, ndipo ambapo wanapopatikana Brand Hotel. Mimi sina la ziada, next time tutakuwa na nani, endelea kuwa nasi, lakini pia subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata madini ya kisoka hapa, wachambuzi pamoja na mashabiki mbalimbali ambao tunakuwa tunazungumza nao.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.